Hizo ni habari za kwenye picha. Tunaangazia katika uandishi wa daftari la mpiga kura, daftari la kudumu, ambapo hapa tunaona viongozi mbalimbali wa serikali wakijiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura katika serikali za mitaa. Vipi wewe uliobakia unasubiri nini kujiandikisha? Na unatarajiwa kumchagua kiongozi ambaye atakaye kufaa. Sasa kama hujajiandikisha, je, utampataje kiongozi ambaye unayempenda, kiongozi ambaye atakayeweza kulivusha taifa hili katika mikono salama akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa ni wito kwako wewe ambaye usiojiandikisha, fanya haraka, fanya hima, nenda kajiandikishe, nenda kajiandikishe ili kuweza kumpata kiongozi bora, kiongozi ambaye atayetupitisha salama 2025 hadi 30. Wakati ndo huu, muda ndio huu, jitokeze ewe Mtanzania. Lakini ni busara vile vile ukiwa umejiandikisha, basi muhamasishe na huyo alikuwa jirani yako ili naye aweze kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili aweze kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Na hapo ndipo atakapoweza pia kujihakikishia kuendelea tena kumchagua kiongozi ambaye mkubwa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au pia wabunge vile vile na madiwani ambao watakaweza sasa kwenda sambamba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mimi Abdalla Ahmed. Mko nami nawaletea matukio haya ya picha. Ni Abdalla Ahmedi Abdalla Mkanalile, afisa habari wa CHAMATA mkoa wa Morogoro. Hivyo ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi kwenda kuandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Itakuwa ni aula zaidi, itakuwa tuko katika sehemu salama ya Jamhuri ya